Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndio channel pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiliza. Bila shaka sisi ni Kongo Yetu News TV, letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu hili la Afrika. Sisi ni Kongo Yetu News TV, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana. Lengo letu ni kukujuza yale yote yanayotamba hapa kwenye ardhi ya Kongo. Moja kwa moja tukielekea kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo. Leo hii ni tarehe 10 mwezi ni wa 7 mwaka ni wa 2027. Habari zetu moja kwa moja tutaangazia huku Uvira. Foka Mike asema ataukamata mji wa Uvira na Goma. M23 na DRC warudi huko Doha kwenye maongezi. Pia tutakupeleka kwenye uwanja wa mapambano ambapo huku Masisi mambo yamekuwa makali zaidi. Na bila shaka twende kwenye habari ambazo tumekuandalia. DRC, nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, pamoja na kundi la M23 kwa mara ya tano wanaenda kukutana na kuongea kuhusu mzozo wa vita na kuongea kuhusu mzozo wa vita unayoendelea nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Lengo la mkutano huo kwa mara ya tano ni kutafuta suluhu kile kinaweza kitakachomaliza vita inayoendelea hapa Est de la République Démocratique du Congo, kati ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na kati ya nchi na kati ya kundi hili la M23 linalomiliki silaha ambalo linapigana na jeshi la taifa FARDC. Wanaoifuatilia siasa kwa undani sana sana ya hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wasema ya kwamba hawana imani yoyote kupitia vikao hivi vya Doha ambavyo vitakutanisha viongozi wa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na nchi ya na kundi la M23. Ikumbukwe ya kwamba kuna vikao vingine ambavyo viliongelelea kuhusu swala hili la usalama mdogo na vita inayoendelea huku nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kati ya kundi la M23 na jeshi la taifa FARDC. Je, leo wanajiuliza, je, leo inaweza kupatikana suluhu? Wanaongea kwamba huku Nairobi wameweza kukaa wakiunganishwa na rais wa Kenya mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta, lakini hayo yote hayajatoa suluhu hata kidogo. Habari zingine ni kuhusu pia vikao vya Luanda huko pia wakiongozwa na Rais Lourenço kumeweza kuripotiwa vikao vingi, lakini havikupata suluhu kwa tatizo linalopatikana huku nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Watu 9 wa familia ya Rais Felix Tshisekedi Antoine wameshtakiwa na raia wa Kongo kuwa watu hawa wa familia yake wameiba mali ya Kongo. Hawa ambao wamemshtaki wakishtaki watoto wa Rais Felix Antoine Tshisekedi kuwa wameweza kuyatumia mali ya umma bila kinyume na sheria na kuchukua vitu kadhaa, mali kadhaa Kuigeuza mali yao. Wamemshtaki kwenye mahakama huko Ubelgiji. Walioshtakiwa ni ndugu zake na Rais Felix Antoine Tshisekedi, mashangazi zake Felix Tshisekedi Antoine, pia kuna watoto wa Felix Tshisekedi, kuna dada zake pia nao wameweza kuwekwa kwenye kesi hizi. Hayo yote wameshtaki familia yake ambao wamefikisha idadi ya watu 9 waliohusika katika uporaji wa mali nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. General Foka Mike ambaye ni kiongozi wa wazalendo anayepatikana hapa mjini Uvira, hapo tumeingia Sud Kivu. General Foka Mike ametangaza kuwa ataukamata mji wa Bukavu na mji wa Goma. Huyu ni kiongozi wa wazalendo ambaye ametangaza hayo. Ikumbuke ya kwamba miji hii na vijiji vingine kadhalika vimeweza kutekwa na kundi hili la M23. Foka Mike ametangaza kuwa ana uwezo na ana mbinu atakazozitumia ili aweze kuikamata miji na vijiji vyote vilivyomilikiwa na kundi hili la waasi wa M23. Kwa hivyo watu wanasubiri vile atakayokomboa miji hii ambayo iko mikononi mwa waasi wa M23. Kabla niendelee na habari zetu ambazo nimekuandalia, acha nikuombe kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi kwenye chaneli hii uweze kujisajili ama kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Naam, kujiandikisha njia ni ile moja, hakuna njia mbadala, ni kujisajili ama kubonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo usisahau kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Bila shaka sisi ni Kongo Yetu News TV, na usisahau kubonyeza button hilo la alama la kengele ndiyo uweze kupata notification wakati wowote tunaotoa habari zetu kwa muda wowote. Utaweza kupata habari kwa kifaa unachokitumia, simu ya mkononi, laptop na vifaa vingine kadhalika ambavyo unavyovitumia. Acha habari zetu tuelekee huko Butembo. Jeshi la Uganda UPDF limeweza kushambulia jeshi la Wazalendo huko. Ni baada ya kamanda mkuu wa majeshi Muhoozi Kainerugaba, mtoto wa Yoweri Museveni Kaguta wa Uganda, alipowasili hapa Kinshasa mnamo wiki zilizopita, alikuja kwa ujumbe ama mwaliko wa Rais Felix Antoine Tshisekedi, ambapo walikuwa wanajadiliana mikataba ya kuendelea kuwasaka waasi ama wanamgambo wa ADF NALU kupitia kile walichokiita Operation Shujaa. Walipomaliza mkutano, Kainerugaba Muhoozi, kijana wa Museveni, mkuu wa majeshi ya Uganda, amerejea huko nchini Uganda. Alipofika, jambo la kushangaza, aliandika ya kwamba waza waza ni force negative, na akasema ya kwamba jeshi lake UPDF pamoja na jeshi la FARDC watawasaka wazalendo na kuwagonga. Kwa sasa mnamo juzi ameweza kuweka kwenye matendo hayo na kuwapiga jeshi hili la wazalendo linalopatikana Butembo. Bila shaka hapa ndipo nimetamatisha yale ambayo nimekuwa nimekuandalia. Letu ni kukuletea yote yanayojiri. Kwa hivyo nakutakia kila laheri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya. Asante sana.